Mwaka wa 2016 mwishoni mwishoni, MwAnA kWeTu alifanya ziara katika kijiji kimoja ambacho kipo katika kilima sana. Walifika kijiji Lunguza mjini, kisha kuanza kupanda mlima mmoja mkali sana, huku njiani wakisafiri kupitia gari ndogo aina Prado, mali ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto, ambayo ilikuwa ina kilomita chache tu tangu kununuliwa kutoka huko nchini Japan. Gari hii mpya ikashindwa kupanda mlima huku moshi ukifuka katika injini yake. Tulishuka ndani ya motokaa hii kisha kutembea kwa mguu mwendo wa karibu saa nzima, huku nyuma dereva akijitahidi kurekebisha gari lile ili liweze kufika tulipo. Tulipofika kijijini hapo majira ya jioni, wananchi wameshakata tamaa kuwa kama ugeni unafika kijijini. Hapo hapo wananchi hawa wapo katika makundi makundi. Faraja ya matumaini iliibuka baada ya kuwaona wageni wanaingia mashati begani, wameloa na jasho, huku wakinywa maji yanayotiririka kutoka kilima cha kijiji hicho. Kabla ya yote ilitembelewa zahanati ya kijiji ambapo ilikuwa na vifaa vyote vya kisasa na magodoro kadhaa ya kulala wagonjwa, huku magodoro mengine yakiwa yapo store, huku kukiwa na muuguzi mmoja tu aliyefika hapo kwa miaka mingi nyuma akiwa anaishi kama na yeye mzaliwa wa kijiji hiki.
Wome wenye mzinaga neitaiye. Otate wenye mzinaga neitaiye. Wome nagojo mashewa niuye. Wome nagojo ketukaya nite. Wome nagojo mlola niuye. Otate nagojo mbei nite. Otate nagojo mlindi nite. Otate wenye
Tukiwa pale zahanati, mzee mmoja akamfuata MwAnA kWeTu kando akimwambia maneno haya: Bwana shemeji, wewe umeoa kwetu. Hapa shida yetu ni watumishi wa idara ya afya, yupo mmoja tu, huko ni mbali, si umeona kilima chetu kilivyo kigumu? Gari lako mpya linashindwa kupanda mlima, vipi kwa magari yetu mabovu?
Nagojo handeni nite. Wome nagojo kwemkula nite. Wome nagojo kwemkula nite. Wome nagojo bugi nite. Wome nagojo mvandeni nite. Wome nagojo hungula nite.
Tunaomba uongeze watumishi hata wawili tu. Huyu mama aliyopo hapa alikuja mdogo, binti Kigoli, akawa kila mara anaomba ruhusa, anaondoka, anarudi kwao wiki nzima. Muda mwingine anaondoka anakwenda Lushoto kuchukua mshahara, anakaa huko wiki mbili. Zahanati yetu imefungwa, akina mama wanapata tabu. Wazee tukakaa kulijadili na kukata shauri hadi kwa Brigedia Hassan Ngwilizi aliyekuwa mbunge wetu wakati huo. Tukiwa katika mjadala huu kwa Ngwilizi, kijana wetu mmoja akatufichia aibu kwa kuamua kumwoa binti huyu, na sasa ndiyo maana hadi leo hii umemkuta hapa na bado anatuhudumia. Vinginevyo baba, hii zahanati ingeshafungwa.
Hey, pretty baby with the high heels on. You give me fever like I've never, ever known. You're just a product of loveliness. I like the groove of your walk, your talk, your dress. I feel your fever from miles around.
Magodoro na vitanda alitusaidia Baba Askofu Stefano Munga. Yule ni ndugu yetu, anazaliwa katika kijiji hiki. Baada ya kukaguliwa zahanati, ukafanyika mkutano na wananchi wa kijiji cha Tewe kilichopo kata ya Lunguza yenye vijiji vitatu: Tewe yenyewe, Lunguza ambapo ndio makao makuu ya kata, na kijiji cha Kivingo katika wilaya ya Lushoto iliyopo mkoani Tanga nchini Tanzania.
Love me forevermore. I swear I'm keeping you satisfied. 'Cause you're the one for me. The way you make me feel, you really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. My lonely days not gone.
Katika mkutano ule MwAnA kWeTu, nakumbuka yaliulizwa maswali mengi dhidi ya serikali. Mojawapo lilikuwa hili: wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka wa 2015, Rais John Pombe Magufuli na mgombea wake mwenza Samia Suluhu Hassan walitoa ahadi ya kutoa trekta moja kwa kila kijiji. Swali ni je, mpaka sasa lipo wapi trekta la kijiji chetu?
Love me forevermore. I swear I'm keeping you satisfied. 'Cause you're the one for me. Way you make me feel, you really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. My lonely days are gone. The way you make me feel, you really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. My lonely days are gone. Ain't nobody's business. Ain't nobody's business. Ain't nobody's business.
Swali hili lilijibiwa, lakini kumbuka, ahadi inajibiwa kwa kutekelezwa kile kilichoahidiwa.
Give it to me. Give me some time. Come on, be my girl. I want you to be mine. Ain't nobody's business. Ain't nobody's business but mine and my baby. Go, girl. Go, girl.
Yule jamaa aliyeokoa jahazi la ndugu zake alikuwa na uwezo kidogo hapa kijijini, akiwa na maduka kadhaa, duka moja likiwa jirani na zahanati ya kijiji cha Tewe. Kwa heshima hii, MwAnA kWeTu alitembelea duka la muokoa jahazi na kununua soda kisha kuondoka zake. Katika kijiji cha Tewe, MwAnA kWeTu alipewa zawadi mbalimbali ikiwemo mikungu miwili ya ndizi ambazo zilitumiwa na watumishi ziarani kama kifungua kinywa siku iliyofuata katika kijiji cha Mnazi. Katika kijiji cha Tewe, mtu maarufu sana aliyekuwa mzaliwa wake alikuwa ni Baba Askofu Stefano Munga, ambaye wakati huo alikuwa ni askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, DKMS.
Nimezungumza na nimekuwa na msimamo mkali, na labda hiyo inaweza ikawa moja ya sababu. Kibovu hakiingii kwenye ofisi ya askofu. Sasa mtu unajua mwenyewe, lakini ni ofisi ya juu, ina purukushani nyingi, ni kama uongozi mwingine, na sisi tuna church politics zetu. Kwa hiyo najua, lakini mwisho wa yote tutampata mzuri tu, mzuri kabisa. Na baba askofu niliyempokea akasema tumpate mzuri kuliko mimi, na mimi ninasema nitajitahidi tumpate mzuri kuliko mimi, ili kazi hizi tuna, kama mnavyofahamu tuna kazi kubwa sana katika dayosisi hii kuliko dayosisi nyingine zote. Tuna vituo vya huduma. Tunatunza watu kule Lutindi Mental Hospital, tunatunza watoto yatima, tunatunza. Anatakiwa askofu anayeingia kwenye dayosisi hii awe na moyo wa kuwapenda watu na kuwahudumia watu. Kwa hiyo Tutahakikisha, na mimi kama askofu ambaye ninaondoka nitahakikisha kwamba askofu anayeingia anafaa kwa mambo haya.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Zahanati ya Tewe baadaye iliongezewa watumishi watatu. Jambo la pili, makala haya yanatayarishwa kama kumwadhimisha Baba Askofu Stefano Munga ambapo amefariki dunia mwaka wa 2025. Ndugu msikilizaji wangu, kwa heshima ya Baba Askofu Stefano Munga ambaye hatunaye tena, niliamua nikupe simulizi moja nzuri sana ya ndugu zake Baba Askofu Munga kutoka kijiji cha Tewe, kata ya Lunguza, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga, ambapo ndipo alipozaliwa Baba Askofu Stefano Munga, ambapo haya yote MwAnA kwetu aliyashuhudia mwaka 2016-17 alipokitembelea kijiji cha Tewe, ambapo leo MwAnA kwetu ameamua kukisimulia.
I said you wanna be starting something, you got to be starting something. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. But how to get over, you're too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. I took my baby to the doctor with a fever, but nothing he found. By the time it's in the streets, they said she had a breakdown. Someone's always trying to start my baby crying, talking, squealing, lying, saying you just want to be starting something. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. But how to get over, too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. But how to get over, too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. Billie Jean is always talking when nobody else is talking. Telling lies and rubbing shoulders, so they call her mouth a motor. Someone's always trying to start my baby crying, talking, squealing, spying, saying you just want to be starting something. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. I said you wanna be starting something, you got to be starting something. But how to get over, too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. You're a vegetable, you're a vegetable. Do they hate you?
MwAnA kwetu upo. Kumbuka hivi ni vituko vya ndugu wa Baba Askofu Stefano Munga. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka Mbagala.